Bwana Nazareth Upete, mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Hilal. Pengine watu wengi hawaifahamu Al Hilal. Unaweza ukatupitisha kidogo kwa wale wachezaji ambao ni hatari Young Africans wanatakiwa wawachunge ili mechi yao iwe salama.
Na nafikiri kuna wachezaji kadhaa wazuri ambao wana uwezo mzuri pia. Ukimzungumzia mtu kama Serge Pokou ambaye amekuwa akihudumu kutoka upande wa kushoto ama kulia ama kwenye wings. Ni mchezaji mzuri tangu akiwa na ASEC, nafikiri watu wengi sana wanaweza kawa wanamkumbuka zaidi. Lakini unaweza kumzungumzia pia mchezaji kama Ndiaye ambaye ni raia wa Senegal, ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora licha ya kwamba hatupati bahati ya kuzitazama mechi zao nyingi hasa kwenye ligi kama ya Mauritania, lakini kwenye mechi chache ambazo tumebahatika kuwatazama, hasa zile za kirafiki, lakini pia zile ambazo walikuwa wanacheza.
Huyo Ndiaye ni winga.
Ndiaye, yeah, Ndiaye, Iliman Ndiaye, nani, nafikiri jina lake la mwanzo ndo limenitoka kidogo, lakini ni Ndiaye, mrefu mweusi Msenegal. Lakini pia kuna mtu kama Koulibaly amekuwa na kiwango bora sana, winga pia ana uwezo mzuri sana wa kuchukua mpira kutoka kwenye pembe yoyote akatengeneza nafasi na akaweza kutengeneza reaction nzuri. Lakini katikati ya uwanja pia kuna bwana mdogo mmoja anavaa jezi namba 8 na mwingine anavaa jezi namba 18, wote wanatumia miguu ya kushoto. Ni wachezaji wazuri sana ambao nafikiri hata Salah Adel anavyotazama atakuwa na enjoy kwamba nakaa nje, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Mtu ambaye anafahamika na wengi ni Mohamed Abderrahman ambaye ni miongoni mwa wafungaji wazuri sana na alifunga pia Young Africans kwenye michezo yote miwili, kwenye mchezo ule ambao Young Africans walitolewa. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo, ni lazima kutakuwa na ugumu ama kuna ugumu kuelekea kwenye mechi yenyewe, na nafikiri kila mmoja angetamani kuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huu, lakini Young Africans wanapaswa kuwa makini sana kwenye hiyo mipira, hasa ile ya counter attacks, kwa sababu wana uwezo mzuri sana wa kutumia counter attacks, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza kawa wanakosa ushindani mgumu sana, lakini wako gifted kwenye eneo la skills pamoja na eneo la ubunifu, kwa maana ya creativeness. Wana creativeness ya kiwango kizuri, wana wachezaji wengi wenye ubunifu, na naamini kwamba Young Africans pia watakuwa wameshalifahamu hilo na wamelifanyia kazi kwa ukubwa wake pia.
Watu wakiangalia Al Hilal ya iliyokuja kucheza CECAFA, wanaiona kama ni timu nyepesi zaidi.
Nafikiri focus ya mashindano ya Kagame haiwezi kuwa sawa na focus ya mashindano kama haya, kwa sababu kwenye mashindano kama haya kila mtu anaamini kwamba ni sehemu ambayo anaweza akatengeneza kitu cha tofauti ama anaweza akapambania ili kuweza kuhakikisha anapata kile ambacho anakihitaji, lakini ni tofauti kidogo na unapokwenda kwenye michuano kama ya Kagame. Kila mtu anaamini kwamba ni sehemu ambayo anaweza akatumia kama pre-season ama kwa ajili ya kutengeneza timu zaidi. Kwa hiyo I do believe focus zilikuwa tofauti na focus ya michuano kama hii haiwezi kuwa sawa na ile focus ya michuano.
Unaona Young Africans watapata matokeo dhidi ya Al Hilal?
Waarabu wanasema limela, limela. Yaani kwa nini siwezekane ama kwa nini tusiseme hivyo? Kwa nini tusiote hivyo? Inawezekana kabisa. Young Africans wameshapata matokeo mazuri dhidi ya timu ambazo tuliamini ni kubwa sana dhidi yao, lakini waka prove wrong. Kwa hiyo siamini sana kama inaweza isiwezekane kabisa kwa Young Africans kupata matokeo. Chochote kinawezekana na hii ni football na inawezekana kabisa. Nafikiri mtu pekee ambaye anaufanya mchezo huu kuwa mgumu ni Florent Ibenge, kwa sababu yeye ni mwalimu ambaye anaifahamu Tanzania, amekuwepo Dar es Salaam kwa muda mrefu kuanzia kwenye pre-season, ametrain nchini Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyo peke yake anaweza kawa anafahamu vitu vingi zaidi kuhusu Yanga, lakini limela, everything can be possible.
Bwana, shukrani sana. Bwana Nazareth Upete, mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Hilal. Pengine watu wengi hawaifahamu Al Hilal. Unaweza ukatupitisha kidogo kwa wale wachezaji ambao ni hatari Young Africans wanatakiwa wawachunge ili mechi yao iwe salama.
Na nafikiri kuna wachezaji kadhaa wazuri ambao wana uwezo mzuri pia. Ukimzungumzia mtu kama Serge Pokou ambaye amekuwa akihudumu kutoka upande wa kushoto ama kulia ama kwenye wings. Ni mchezaji mzuri tangu akiwa na ASEC, nafikiri watu wengi sana wanaweza kawa wanamkumbuka zaidi. Lakini unaweza kumzungumzia pia mchezaji kama Ndiaye ambaye ni raia wa Senegal, ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora licha ya kwamba hatupati bahati ya kuzitazama mechi zao nyingi hasa kwenye ligi kama ya Mauritania, lakini kwenye mechi chache ambazo tumebahatika kuwatazama, Hasa zile za kirafiki, lakini pia zile ambazo walikuwa wanacheza.
Huyo Ndiaye ni winga.
Ndiaye, yeah, Ndiaye, Iliman Ndiaye, Ndiaye nani, nafikiri jina lake la mwanzo ndo limenitoka kidogo, lakini ni Ndiaye, mrefu mweusi Msenegal. Lakini pia kuna mtu kama Koulibaly amekuwa na kiwango bora sana, winga pia ana uwezo mzuri sana wa kuchukua mpira kutoka kwenye pembe yote akatengeneza nafasi na akaweza kutengeneza reaction nzuri. Lakini katikati ya uwanja pia kuna bwana mdogo mmoja anavaa jezi namba 8 na mwingine anavaa jezi namba 18, wote wanatumia miguu ya kushoto. Ni wachezaji wazuri sana ambao nafikiri hata Salah Abdel anavyotazama atakuwa na enjoy kwamba nakaa nje, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Mtu ambaye anafahamika na wengi ni Mohamed Abderrahman ambaye ni miongoni mwa wafungaji wazuri sana na alifunga pia Young Africans kwenye michezo yote miwili, kwenye mchezo ule ambao Young Africans walitolewa. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo, ni lazima kutakuwa na ugumu ama kuna ugumu kuelekea kwenye mechi yenyewe, na nafikiri kila mmoja angetamani kuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huu, lakini Young Africans wanapaswa kuwa makini sana kwenye hiyo mipira, hasa ile ya counter attacks, kwa sababu wana uwezo mzuri sana wa kutumia counter attacks, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza kawa wanakosa ushindani mgumu sana, lakini wako gifted kwenye eneo la skills pamoja na eneo la ubunifu kwa maana ya creativeness. Wana creativeness ya kiwango kizuri, wana wachezaji wengi wenye ubunifu, na naamini kwamba Young Africans pia watakuwa wameshalifahamu hilo na wamelifanyia kazi kwa ukubwa wake pia.
Watu wakiangalia Al Hilal ya iliyokuja kucheza CECAFA, wanaiona kama ni timu nyepesi zaidi.
Nafikiri focus ya mashindano ya Kagame haiwezi kuwa sawa na focus ya mashindano kama haya, kwa sababu kwenye mashindano kama haya kila mtu anaamini kwamba ni sehemu ambayo anaweza akatengeneza kitu cha tofauti ama anaweza akapambania ili kuweza kuhakikisha anapata kile ambacho anakihitaji, lakini ni tofauti kidogo na unapokwenda kwenye michuano kama ya Kagame. Kila mtu anaamini kwamba ni sehemu ambayo anaweza akatumia kama pre-season ama kwa ajili ya kutengeneza timu zaidi. Kwa hiyo I do believe focus zilikuwa tofauti na focus ya michuano kama hii haiwezi kuwa sawa na ile focus ya michuano.
Unaona Young Africans watapata matokeo dhidi ya Al Hilal?
Waarabu wanasema limela, limela. Yaani kwa nini siwezekana ama kwa nini tusiseme hivyo? Kwa nini tusiote hivyo? Inawezekana kabisa. Young Africans wameshapata matokeo mazuri dhidi ya timu ambazo tuliamini ni kubwa sana dhidi yao, lakini wakatu prove wrong. Kwa hiyo siamini sana kama inaweza isiwezekane kabisa kwa Young Africans kupata matokeo. Chochote kinawezekana, na hii ni football na inawezekana kabisa. Nafikiri mtu pekee ambaye anaufanya mchezo huu kuwa mgumu ni Florent Ibenge, kwa sababu yeye ni mwalimu ambaye anaifahamu Tanzania, amekuwepo Dar es Salaam kwa muda mrefu kuanzia kwenye pre-season, ametrain nchini Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyo peke yake anaweza kawa anafahamu vitu vingi zaidi kuhusu Yanga, lakini limela, everything can be possible.
Bwana, shukrani sana.